Taarifa za ndani zinasema uongozi wa Young Africans tayari umeshamalizana na Kibu Denis kabla hata ya mchezo wa Tanzania dhidi ya Malawi. Mshambuliaji raia wa Zambia Lazarus Kambole anahusishwa kujiunga na Young Africans. Kambole anayecheza Kaizer Chiefs mpaka sasa amefunga bao moja pekee tangu ajiunge nao akitokea Zesco ya Zambia, ambapo msimu huu amefunga goli moja katika michezo 39 huku akishindwa kufunga katika michezo 22 mfululizo. Vyombo vya habari Afrika Kusini vimeripoti Kaizer ipo tayari kumtoa Kambole kwa mkopo wa mwaka mmoja, huku msemaji wa Kaizer Chiefs Vina Mafosa amesema hawapo tayari kuzungumzia jambo lolote tofauti na michuano Afrika. Simba Sports Club inahusishwa na kumsajili mshambuliaji wa Zanaco FC ya Zambia Moses Phiri, ambao wamepanga aje kuongeza nguvu katika safu yao ya ushambuliaji, na ujio wake inasemekana Simba ipo tayari kumwachia mchezaji mmoja wa kimataifa kwenda kwenye klabu hiyo kwa mkopo kama sehemu ya dili hilo. Inaelezwa kocha mkuu wa Simba Sports Club Didi Gomez anavutiwa zaidi na kiungo mshambuliaji wa Dodoma Jiji FC Dickson Ambundo, na upo uwezekano wa asilimia 50 kijana huyo wa Limazabibu akajiunga na mnyama Simba Sports Club. Na Kino Boys KMC inatajwa itamchukua Ibrahim Ajibu kama maisha yake yatafika ukingoni na Simba Sports Club, na endapo Young Africans itasitisha mpango wa kumsajili Ibrahim Ajibu.
Naam, asante Mkoma kwa tetesi hizo za usajili hapa nyumbani, lakini taji mchezaji wa kimataifa kariba ya Kambole.
Kambole amefeli kwenye ligi ambayo tumeona baadhi ya wachezaji ambao pia waliwahi kwenda pale wakafeli, lakini wamekuja kwenye ligi yetu na wamefanikiwa. Kibwana, mimi huwa South Africa naita kama semi professional ama semi European League kwa uwekezaji ambao umewekwa, lakini kwa namna ambavyo ligi yao ni ngumu. Ligi ya South Africa ni ngumu mno, tofauti na wengi ambavyo wamekuwa wakizungumzia. Na ni ligi ambayo ukifuatilia wafungaji bora kwenye ligi yao utakuta mtu ana magoli 12, goli 13. Ni ngumu kukuta mtu ana magoli 23, 25 kwenye ligi ya South Africa. Lakini alikwenda kwenye timu ambayo ilikuwa na changamoto kubwa sana kwenye eneo ambalo yeye amekuwa akicheza. Alikwenda Kaizer akamkuta Nurkovic ambaye analipwa mshahara mkubwa, inawezekana hata mara mbili kuliko ambaye analipwa. Amemkuta Castro ambaye pia yuko pale kama washambuliaji.
Leandro.
Yeah. Kwa hiyo amekwenda akiwa kama mshambuliaji aliyetoka Zesco. Utakumbuka akiwa na Zesco alifunga magoli 6 katika mechi 7 za klabu bingwa, akiwa miongoni mwa wachezaji ambao walitajwa kuwa huenda wakauzwa ghali sana kutokea Zesco labda kwenda katika bara la Ulaya ama kwenda huko Afrika Kusini ambako alikwenda. Sasa anafika Afrika Kusini anakutana na changamoto ya strikers, anapelekwa kama winga, hapewi nafasi ya kutosha, anapambana na watu kama akina Khama Billiat, hana nafasi kubwa katika kikosi. Kwa nadhani changamoto ambayo amekutana nayo South Africa imempa ugumu, lakini huo ugumu siuoni kwenye ligi yetu kwamba klabu yote itakayompata Lazarus Kambole namuona
Yaani unamaanisha kwamba kufeli katika ligi ya Afrika ya Kusini ya kumaanisha kwamba unaweza ukafeli katika ligi ya Tanzania, kwa sababu ni ligi mbili tofauti kwa ubora na kwa thamani ya kila kitu.
bila shaka.
Kwa hiyo
Prince Dube alikwenda pale, Louis Miquissone kaenda pale, Morrison, James Kotei,
tuliona kina wachezaji kina nani, kina Opis walitoka hapa. Wapo wameshaini wakaenda wapi ile hapa hapa Afrika, ilikuwa Tunis ile si.
Warabuni huko Tunisia.
Kafika pale kadunda.
Yeah.
Karudi tena hapa kawaka, kang'aa tena.
Chama kaenda Misri kadunda.
Kaja hapa huyo kila kona mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo kushindwa kule katika ligi ya kiwango cha juu hakumaanisha anaweza kushindwa kucheza hapa. Nafikiri hiyo ndio tafsiri fupi tu ambayo Kambole bado ana nafasi ya kuja kucheza hapa Tanzania na kuchezea klabu ya Yanga.
Na inaweza ikawa ni sehemu ya yeye pia kufufua
Matumaini yake.
kile ambacho anacho kwa ajili ya kuonekana zaidi kwamba huyu mtu yupo katika medani ya soka.
Okay.